Naam, karibu tena ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Ubembe Conference inazidi kupanda ngazi nyingine, na mbele yangu niko na Revera Aombo ambaye kwenye speech yake kuna jambo niliweza kusikia nikasema hili swala ni muhimu sana niliweke mbele ya watu wote ambao wako wanatuangalia tuweze kujua jinsi gani ya kulifanya. Kwanza nina swali moja kwa Revera Aombo. Ulizungumzia ujio wa uamsho Bubembe.
Jahazi ni nini, Papa Isa?
Nataka kuuliza, kabla wazungu hawajafika, Wabembe walikuwa wanaabudu nani ama nini?
Mara tatu boti iko inavunjika, ana shida iko yule maji sionee injili haya.
Kitabu hicho ambacho ninaandika
Utasikia habari yake.
Kabla ya kitabu kwanza, tuzungumzie wazungu walikuja.
Bwana Yesu asifiwe.
ndio wakati wazungu walikuja,
Endelea baba.
Katika kusafiri mara nyingi,
walikutana Wabembe wanaabudu miungu ambao tunaweza kuita tena mizimu,
Katika kusafiri mara nyingi,
hatari za mito,
na hiyo mizimu ya mingi ni mizimu ambao walikopesha kutoka makabila mengine yenye kuwa kando kando ya Wabembe kama vile Wabuyu na watu wa Katanga
hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani,
Nakwambia
na watu wa mwambao wa bahari sehemu za huko Goma.
hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Amen.
Maana yake wale wa Goma ni wale wale influence Wabembe na kuleta mizimu yao wakaipokea. Na zaidi sana mzimu ambao ulibaki na ni wao ambao walitunga ulikuwa mzimu wa mwisho ni Baumbwa, ni mzimu wa wanawake waliabudu.
Ababo tabale Baebrania, ninongenile Muebrania.
Niongelile.
Sasa wakati huo wazungu walipokuja walikutana tunaabudu hiyo miungu, na ilikuwa inaleta faida nyingi kwa jamaa za wale ambao walisimamia hiyo miungu.
Ababo tabale Baisraeli, ninongenile Muisraeli. Ababo tabale mbuto wa Ibrahimu, ninongenile mbuto wa Ibrahimu.
Na kwa sababu ya hiyo hawakupendezwa wakati Wabembe walipohubiri na kupokea Injili, walifanya kazi kubwa ya kuharibu hili miungu kompletema.
Ababo bale baambi bakeshiyo bino ndinotenda bahumuju nile muambi uhita ebo ndivyo byose.
Ni kusema hawakutupa, walipashwa kuiunguza kwa moto kwa sababu isionekane mara tena. Ni vile waliweza kufanya.
Na kwenye historia ziko zinajirudia rudia, watu wanasema wazungu walikuja mwaka fulani, wengine wanaleta mwaka fulani, tarehe fulani, kidogo kunakuwa tunachanganyikiwa hapa.
Paulo aba yeta ebo nakengile mwiloma lubele haonga nao yako bayula batokile biboko 30 na kendo shita baloma
Unaweza ukajua tarehe exact ambayo wale wa missionary wazungu walifika nchi ya Ubembe?
Watu wenye kujua historia vizuri wanasema kama ule Arthur
batokile bubi nendo shita nakomilwe mabwe lokendo lumo yakwe na ulolu elwa natobele elwa na bwato nendo shitatu naikanile mwato lokendo lumo mbusuku na mcholo nchangendo libele aluke a ukyula kwa nchichi
Richardson alipashwa kufika Elicha mwaka wa 1919 na kuanza sasa. Walipokutana na wale wengine ambao Wasiedu walikuja baadaye, inasemekana kwamba walikutana na kuporo ya Kalundu. Sijui kama yeye alitaka kurudi au nini au nini, sifahamu. Lakini pale kuporo ya Kalundu ndio walikutanana wote watatu, makundi yote matatu.
abanyati anyane elongo bayula
Sasa wakaelekea kwa mlima na wakafika pale kwa Sibatwa, na Mwami Sibatwa akawapokea pale na wakafanya kazi kubwa ya maombi hapo, ndio wakagabuana kila mtu sehemu yake atakwenda kuevangelize.
abasi bayula ukishibwa maboka na mwilongo
Ni vile walifanya.
Nini kifanyike? Maana historia inaweza ikapotea. Sidhani kama kuna maktaba yoyote ya maandishi katika Ubembe ambao watu wanaandika ili kutunza ile historia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Nilisikia kwenye maneno yako kwamba huko unaanza ile process mpaka sasa hivi inafikia wapi juu ya kitabu ambacho uko nafikiria kuandika ama uko unaandika?
Tulishasema sionei injili haya ya sionei injili ya Yesu sababu ni uwezo wa Mungu wakati
Ndio mimi nimejirefere kwa watu wengine kwanza. Mtu ambaye amenisaidia wa kwanza alikuwa Reverend Bobochi.
leo tutasema fidia ya kutoonea injili haya.
Alikuwa na kitabu, amekwisha kufariki. Alikuwa na kitabu ambacho wale wamishonari wenyewe waliacha wanaandika. Na ni mule nilichukua reference ndogo, sikupata muda mwingi wa kukisoma na sikuweza kunakili vitu vingi ndani.
Unapotangaza kwamba hautaonea injili haya, aha, huko fidia,
Lakini yeye aliniambia kwamba walikutana na yule administrateur alikuwa anaenda sehemu zile.
kuko malipo.
Unajua wakati huo ni wale wa Belgium ndio walikuwa wanatawala hata sehemu hii ya Tanzania ya hapa kufika mpaka kule Tabora.
Kama unakubali hautasikilia injili haya, ehe, na mwingine na yeye mpinzani wa injili anakuambia utaisikilia haya.
Alafu wakati huo sasa yule administrateur alikuwa anaenda na wao wanakuja huku, wakakutana ndani ya hoteli moja pale Kigoma, wakazungumzia mambo hayo, akampatia mashauri ya jinsi wanaweza kufanya hapa, na
Mungu mwaminifu. Haleluya, haleluya. Wewe unasema sitaionea injili haya, na mpinzani wa injili anasema utake usipotaka nitakuexpose uisikilie haya.
alipropose waende pale Kilicha, sababu pale ndio palikuwa mahali makuu, ilikuwa chef lieu ya territoire ya Ubembe wakati huo. Kwanza wakati wa 1933 ndio pale waligabula ma territoire. Hii territoire iliitwa territoire ya Ubembe, haikuitwa territoire ya Fizi.
Acha tusikie ndugu Patient
Sasa wakati walipomaliza wale wanyama ambao walikuwa pale Fizi, Wakaona Fizi ndio katikati ya territoire, sehemu hii na sehemu hii pale ndio katikati. Ndio maana sasa wakahamisha territoire chef-lieu kubako pale Fizi. Unasema juu ya nini precisement?
Juu ya kitabu ili tusipoteze historia ya uamsho hapa Ubembe.
Watu ambao wamekwisha kuandika wako wengi, sababu Bolibu yule inspecteur aliandika kitabu chake, nimekichukua na ndani ya hicho kitabu changu niko na mareferences yasiyo machache kutoka kitabu chake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tungepepea hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Na hicho kitabu cha Mbobochi ninataka kuonana na watoto wake, ikiwa amewaachia kile kitabu wanaweza kunipatia nichukue mareferences mengine ndani, na hii itanisaidia.
Nina dakika chache na nitazitumia vile Bwana atanijalia. Amen. Lakini nitege sikio nisikilize vizuri, na huu ni ujumbe kwako ndugu yangu mpendwa,
Lakini ninakwisha kuconsulte watu wengi ambao wako sawa vile kitabu, wameniambia mambo mengi, hata doktrini ya kila mzimu, kila mzimu, kila mzimu, kila mzimu.
ni kwamba ahadi ziko kwetu.
Na ni vile sehemu nyingi za kitabu hicho kinanipotea mara na mara. Kuna watu ambao wanakikutana mezani, wanachukua na wanapeleka marafiki kwa hiyo wananihangaisha.
Sitafuatilia mengi kimaandiko hapa kwa sababu na muda mchache, ili niongee jambo moja la muhimu. Ahadi hizi sote miongoni mwetu tunajua zinahusu nini.
Na ubovu wa bahati, sina uwezo wa kuweza kujiandikisha moja kwa moja kwa mashini.
Ni kunyakuliwa kwa kanisa katika Yohana 14 mstari sura ya pili 14 mstari wa pili mpaka mstari wa 3, Yesu iko nasema
Ikiwa ninaweza kupata watu wa kunisaidia kipesa kidogo, kuko wafundi wa kuandika wazuri pale Uvira, pale kwa huyu ministre ambaye anafanya mambo ya development.
Kuna watu wengi tu Uvira ambao wanaweza kuandika vitabu.
mbinguni kwa Baba kuna makao mengi, lakini naenda kuandalia makao kuwachukua ili nilipo nanyi muwepo.
Nafikiri itakuwa ni ujumbe kwa ndugu zetu ambao wako wanaangalia Tanganyika TV kwamba Revera iko anaandika kitabu ambacho kina historia ya ujio wa misionari Ubembe.
Hiyo ndio ahadi kubwa. Sasa kwa hivi ile ahadi ambayo tunasubiria, Yesu anazidi
Sasa ubovu ni kwamba uwezo wa kukiandika kwa mashine na gharama ndo ni ngumu kukamilisha.
24 mstari wake wa 14 kwamba
Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki ambao mnapenda kukuza hiki kitu kisipotee, unawaambia kitu gani juu ya labda kuna mtu anaweza akatolea aseme mimi nitakusaidia kutengeneza hicho kitabu?
ulimwenguni ili kuwa ushuhuda, na ni huu ambao ya Kristo Yesu, maana ile injili itakapohubiriwa ndiyo dalili ya mwisho, kama dalili ambazo Kristo alizozitoa.
Kitu cha kwanza naweza kusema kwa watu wote wa Mungu wanisaidie kwa maombi, sababu siku hizi ninashambuliwa sana na magonjwa, niko hypertendu na wana suspecte nani asthma kwa roho yangu.
Haleluya, haleluya. Nimeambiwa nikwambie hivi ndugu yangu mpendwa, ya kwamba ahadi hizi hazitatimia kabla hakujawa umoja halisi.
Sasa kwa sababu ya hiyo niko na muda usio mwingi kwa kuweza kufanya kazi nyingi tena ngumu, nastahili kutumika kidogo na kupumzika sana, na kwa sababu ya hiyo ninahitaji msaada.
Acha nifasirie kidogo kuhusu umoja.
Msaada ambao ninahitaji ni msaada wa maombi, msaada wa kipesa na vyombo vya kuandika vinaweza kunisaidia, makaratasi, mabike na vitu vingine vyote vinaweza kunisaidia.
Unajua ndugu yangu mpendwa, watu wengi wanakusanyika hapa, watu wengi wanakuja kwenye Instagram, wanakuja kiushabiki, wanakuja kwa sababu fulani alienda, wanakuja kwa
Naam, asante sana. Mimi nafikiri namalizia kwanza hapa nikiwa niko na Reverend. Tumesikia aliyoyazungumza juu ya kitabu na tumepata historia fupi ya ujio wa mamishonari nchi ya Ubembe. Nafikiri endelea kuangalia Tanganyika TV, tuko live hapa hapa Mshimbaki. Asante.